We Kiragu. Vipi mzee?
Poa tu.
Vipi, mbona umekaa peke yako huku alafu kama umenyong'onyea hivi? Kuna tatizo?
Hapana. Ipo sawa tu.
Alafu jana nilisikia ukigombezana na sister. Shida nini mdogo wangu?
Dada anazingua sana. Sasa asipokuwepo mzee, na kuna kipindi ananinyima hadi chakula.
Kwa nini anafanya hivyo? Na vipi mzee anasemaje kuhusu hilo?
Sijai kumwambia chochote. Kwa sababu naogopa atamgombeza dada na dada atazidi kunichukia mimi.
Hapana. Haiwezekani ukae kimya na jambo zito kama hili. Wewe ni damu yetu, haupaswi kunyanyaswa wala kubaguliwa.
Achana naye. Ila naomba ukienda mjini unichukue tuondoke wote.
Usiwaze kuhusu hilo. Ila najiuliza kwa nini dada amekuwa na moyo kama huo.
Kaamua tu. Na kuna kipindi ananiambia eti nikale kaburini kwa mama.
Basi usilie ndugu yangu. Usilie. Alafu kuna nguo zako nilitaka nikupe asubuhi ila nikasahau. Twende ukazichukua sasa hivi.
Sawa. Wewe tangulia. Acha mimi nipitie kwanza kwa mzee shamba, tutakutana nyumbani huko huko.
Basi sawa, ngoja na mimi nimwahi Mpemba hapo chini maana anahisi ananisubiri.
Basi sawa.
Jamani.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema, vipi Rahma?
Safi vipi?
Safi za siku.
Nzuri.
Umepotea?
Ndugu yangu, nilienda kumuuguza bibi yangu.
Aha, bibi yako alikuwa anaumwa?
Ndio.
Aisee, pole.
Asante, lakini pole na wewe kwa msiba wa mdogo wako.
Ndio hivyo mwaya. Lakini mbona sijakuona hata kwenye mazishi ya mdogo wangu?
Ni kweli rafiki yangu. Nilishindwa. Maana mimi ndio nilikuwa muuguzi pekee pale nyumbani.
Haina shida.
Lakini pole.
Ndio hivyo mwaya. Kazi ya Mungu haina makosa. Utafanyaje?
Sawa mwaya. Nilikuja kuchota maji lakini maji yenyewe machafu kama nini leo.
Ndio hivyo. Mimi mwenyewe nimekuja tu kwa sababu nyumbani hakuna hata maji ya chooni.
Acha mimi nikachote ng'ambo ile kule.
Basi nisubiri tuongozane twende wote.
Haya twende.
Maana maji ng'ombe ndio wanachubua chubua maji.
Niangalia. Niangalia majambo lakini shaka nzuri, mambo mazuri kama unavyoona wewe.
Yaani bora nimekuona. Naomba mabegi yangu niondoke, mimi siwezi kukaa hapa. Nipe mabegi yangu niondoke.
Kwani umepatwa na nini? Umepatwa na nini kwanza?
Subiri, subiri kwanza. Sema kilichokukuta.
Mimi sikai, mimi sikai.
Shida nini?
Nimekwambiaje?
Tulia.
Ndugu yangu, nipe mabegi yangu niondoke. Hapa hapafai. Nasemaje? Hapa mimi sikai.
Sasa tulia.
Naomba begi langu niondoke.
Tulia. Wewe tulia, alafu usilete tulia.
Subiri. Hebu tukae kwanza.
Tulia kwa njoo tukae.
Mimi nataka begi langu niondoke.
Hapana, njoo tukae kwanza.
Mimi sikai, mimi sikai nimesema.
Kaa kwanza hivi tuweke vizuri. Sisi tunataka kutuambia uzuri wewe kimekukuta kitu gani?
Ndugu yangu. Ndugu yangu wewe ndio umenileta huku. Mimi nakwambiaje? Hapa sikai, nipe begi langu niondoke. Kwa nini lakini?
Sasa unavyoongea juu kwa juu, yani umekuja umepanic. Sisi tunaelewa umepatwa na kipi.
Kaa chini tuelezee tujue shida ni nini.
Yaani ndugu yangu, hichi kijiji chenu mimi sikiwezi. Huwezi kuamini. Mimi natoka zangu misele bwana, anapiga simu, nilikuwa naongea na nanili na mshikaji wangu mjini. Mara kidogo nakutana na mzee hata simjui kachota unyayo wangu. Kuangalia mzee kwa namuuliza mzee kwa nini unachota unyayo wangu? Mzee pale pale ananiambia unasemaje kijana? Kutaka kumzingua mzee, mzee kapotea. Nageuka hivi naangalia huku karudi. Kuangalia tena kapotea. Mzee mimi sikai hapa. Unaweza kaniua. Nipe mabegi yangu niondoke.
Sasa Mpemba acheka nini?
Ah, mimi nacheka jamaa muoga huyu. Huyu mjamaa muoga kweli kweli huyu. Wewe waogopa nini wewe?
Naogopa nini?
Ehe.
Yaani wewe asimulia hapa una uogopi?
Ah, mimi hata siamini. Maana tangia nimekuja mimi naona kumekaa uzuri.
Mani moyo.
Sikia. Umesikia ndugu yangu? Wewe kaa kwa kutulia. Kwa sababu unanichanganya tu kichwa changu. Yaani hapa sasa hivi nimepokea simu kutoka kwa mzee. Amenipigia simu kasema baadaye tukutane hapa wote twende kwa mwenyekiti.
Mimi siwezi kutulia.
Na wewe unakuja sasa hivi hapa unakuja moto sijui nini sijui nini. Hayo mambo yako utaongea baadaye tukienda kule utaenda kuelezea kwa mwenyekiti. Ila ukinieleza mimi siwezi nikakuelewa.
Nasemaje? Mimi sikai. Ndugu yangu, kwa nini unielewi lakini? Nipe mabegi yangu bwana.
Wewe utulie. Baadaye tukienda kwa mwenyekiti kila kitu kitakuwa sawa. Hayo mambo yako yataenda kusuluhishwa kule kule.
Sasa sitaki kulipa mabegi yangu. Mimi nitajua naondoka vipi.
We tisa. Saa tisa unaenda wapi sasa?
Jamaa enda yakipotea, maana hiki kijiji wala hakifahamu uzuri ati.
Ujue yani huku kijijini kwetu njia ni nyingi nyingi sana. Naona kama atapotea.
Katutia matatizoni huyu. Kama vipi twampata, maana hajui pahala enda huyu.
Sasa mzee akija, maana mzee amesema atakuja ili tuende kwa mwenyekiti.
Kwanza tumpate yule jamaa ili tufahamu kwa mzee tuajaenda vipi tukiwa naye.
Umeona eh?
Ehe. Kwa tumfuate jamaa ili tufahamu kwamba aenda wapi.
Hii ni shida hii, lakini matatizo yote haya yanatokea wapi lakini?
Hakuwezi kufahamu alichokutana nacho ati. Ndio atakiwa tumuulize, tukae naye uzuri wala tukamuuliza.
Yaani nina matatizo kibao rafiki yangu, alafu bado yanakuja mengine tena. Eh? Yaani hapa nilipo sielewi, nafuatilia swala lililonileta huku, alafu yanakuja mambo mengine tena. Ila wazo lako ni zuri, hebu tumfuate tuangalie anaenda wapi, kama tunaweza tukampata. Kwa sababu unajua njia ni nyingi, alafu anaweza akapotea, matatizo yakawa makubwa zaidi.
Kweli ati. Kweli.
Tumfuate.
Kwanza. Wewe vipi?
We vipi tena?
Haya kulikoni? Eh? Vipi? Tuambie shekhe, maana waja ghafla si hatufahamu umekumbwa na nini weye.
Vipi? Mzee kasharudi?
Shida nini? Yaani mimi sikuelewi. Ujue ndugu yangu unanichanganya, yaani unanichanganya.
Hamna.
Mbona walia?
Hamna, ngoja tumsubiri mzee.
Yaani ndugu yangu mpaka sasa hivi mimi yani umenichanganya, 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 umevuruga ubongo wangu, yaani sielewi. Kwa sababu mwanzo ulikuja yani hatujaelewana kabisa, hatujaelewana. Sasa hivi tena umeondoka, umerudi tena, ni vile vile tena. Shida nini? Au kidogo zimeruka? Eh?
Sema basi. Nakwambia hamna kitu.
Hamna kitu, akili hamna au?
Sifahamu.
Sawa. Ngoja tumsubiri mzee.
Siri, siri, siri ya baba. Siri, siri, siri ya baba. Siri, oh siri, siri ya baba. Oh siri, siri ya baba. Siri, siri, siri.
Kwa umekuja peke yako?
Nimekuja hapa nimeona nije kukutembelea kidogo mwenzangu hapa. Naona muda mrefu hatuonani. Nikasema niende nikamwangalie mwenzangu.
Tangu mlivyoondoka hapa siku ile sijawaona tena nini?
Ndio hivyo bwana, mshike mshike lakini aisee naona siku hizi unapendeza.
Mimi napendeza kakaangu sikaja.
Yaani umebadilika kabisa yani. Aisee.
Nimekuwa kama kakaangu vile alivyorudi. Alafu sasa alivyonipa hizi nguo hapa, akasema atanipa na mawani tena nitavaa tena.
Yale mavyo. Kwa nini sasa unapendeza peke yako mwenzangu na unajua kabisa rafiki yako nipo?
Wewe sikia nikupe mjongo. Mimi ndio maana ulivyokuja peke yako. Ndio maana nimekuuliza umekuja peke yako.
Nimekuja peke yangu.
Mimi hapo nasema bora kwa sababu gani?
Nini tena?
Nimekuibia hii hapa. Hii hapa.
Hii na mimi sasa tunafanana hii. Yaani kama sare sare hivi.
Sasa tunaona ikiwezekana hilo hapo livue uvae hii hapa. Hiyo tunaona chafu. Alafu sasa kuna swali nyingine kasema atanipa baadaye. Maana kuna alinipa swali hapa na nyingine alafu kasema tena atanipa nyingine. Kwa hiyo akinipa hiyo hapo mimi navua hii hapa nakupa wewe, alafu ile nyingine ndo navaa mimi.
Naona sasa anafanana na wewe sasa. Umaskini unapungua pungua.
Si unaona sasa. Alafu sasa yule mchawi tuachane naye. Yule simpi hata nguo hii hata moja, hata anipe begi hizi. Maana zipo hivi nyingi alafu kasema ataniongezea. Ili tuachane naye yule mchawi yule.
Yule afai kweli.
Tunakaa si akanunuliwa na babake
yule huko. Babake mwenyewe siku hizi nasikia tayari hapo. Kasema kuyavuruga.
Wapi?
Si hapo. Nasikia kavuruga mtaa wa pili tena hapo. Ndio maana Idi hataki kuniona kabisa.
Lile chawi achana nalo. Sasa nikwambie, mimi nimekaanga mihogo. Tulia hapo nakuletea, wewe ndo rafiki yangu. Yule mchawi hali hata aje hapa atukute hali.
Karibu oya. Karibu bwana.
Niambie mwanangu.
Safi.
Freshi.
Freshi. Oya, Kilagwe.
Oya.
Hebu rudi kwanza kidogo, bosi kaja hapa, yule bosi wetu yule.
Tajiri.
Mchongo bwana huu hapa.
Sasa unaona hizo bwana.
Kijana. Oya. Oya mwanangu niambie.
Fresh. Haya umekuja na lipi leo?
Ase jamaa wangu mimi sikai sana.
Nini?
Kilichonileta hapa ni yule mzigo ambao tuliongea. Nimekusanya mzigo wangu. Gari imebaki pale. Sasa imebaki roba tatu za embe. Na nimepita kwa mzee Shabani pale. Nimepata miti miwili. Kwa hiyo sasa mimi sikai sana kwa sababu kuna harakati nazifuatilia. Kwa hiyo nyie, mimi niwachie hii hela alafu mnifanyie mpango wa ule mzigo.
Haina shida.
Basi tutakuwa pamoja, tutakuwa pamoja.
Kwa hiyo umesema ipo sehemu gani ile miembe
pale kwa mzee Shabani pale shamba la bondeni.
Hapo bondeni. Imeisha. Tajiri, hiyo imeisha.
Acha mimi niende wanangu.
Haina noma. Karibu sana. Unaona? Tukikana ule mchawi hatupati madili. Mimi nimekwambia ule sio mtu.
Sasa unaona kipindi chote kile tumekaa ni watu wa kupiga story tu kijiweni. Leo
sasa unaona? Nimekuja tu hapa chapu tumetulia hapa nimekuita rafiki yangu tushapata za chai shida.
Kwa hiyo tutashuka baadaye kule.
Baadaye tutashuka. Inasema nini? Tutoka saidie kuna kimzigo pale cha kuingiza ndani maana nimetoka shamba sasa hivi kimenisumbua kupeleka ndani hapo nimeshindwa. Twende rafiki yangu.
Haina shida.
Sasa unaona huyu mambo ya Idi yule. Baki na babake
mambo kibao yani story nyingi.
Ndugu yangu, jana nimekutafuta sana jioni jioni ile mpaka usiku nikaja kwako pale sijakupata.
Ndio, nilikuwa kwenye shughuli.
Sasa bwana, nataka nikuulize kitu na unijibu.
Hamna shida.
Hivi hili swala la kujichukulia sheria mkononi hapa kijijini limeanza lini? Kivipi? Yaani ni kwa nini wewe unaleta ugeni Kutoka huko na kukujua wewe wanaingia hapa kijijini kwangu bila ruksa yangu mimi kama mwenyekiti. Hiyo ridhaa umeitoa wapi ya kupokea watu hapa kijijini bila ruksa yangu?
Aha, unaongelea kuhusu wale vijana.
Hawa.
Yule mmoja si mwanangu unamfahamu?
Wale wengine?
Manimo, si unamfahamu?
Ah, wale wengine na kina nani?
Wale ni rafiki zake Manimo amemsikia.
Sasa hapo ndipo ambapo tunagombana mimi na wewe, na ndio maana ugomvi wetu hautaisha. Mimi nitajuaje kwamba wale watu ni salama kwa maisha yangu hapa kijijini?
Mimi ninachofahamu ndugu yangu, wale hawakuja kwa ubaya. Nafikiri tukio lililonitokea ndugu yangu wewe unalijua, mwenyekiti wangu.
Haijalishi, lakini kama kuna masuala kama hayo, kuna watu wanakuja, lazima tujadili mimi na wewe. Lazima uniletee taarifa kwamba ndugu yangu nataka nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Inaelekea siku hizi unaanza kunidharau, unaanza kunidharau.
Hapana.
Kama unanidharau wewe sema tu.
Hapana ndugu yangu. Hivi mimi nilikuwa huu mguu unaouona hapa tulipokutana. Nilikuwa nakuja kwako ndugu yangu kukueleza kwamba na vijana na tatizo hilo nitokeo unalijua la msiba.
Sawa. Sawa. Sasa
mwenyekiti wangu, kwa nini bwana mimi tugombane hapo? Gombani. Nilikuwa nakuja kwa hilo.
Sawa. Sasa kuna habari fulani hivi nimeanza kuzisikia ziko chini chini hivi kwamba eti mzee Mtambo amehusika na kumuua yule kijana sijui nini. Hizi habari ndugu yangu wewe ndo unazisambaza ama unawatuma ndugu zako wasambaze hizi habari ili uchafue jina langu mimi mwenyekiti?
Hapana mwenyekiti, ndugu yangu, jirani yangu, mimi nikiwa kama mwananchi wako wa kijiji hiki, yani mwananchi mwema tu. Mimi hiyo habari sina. Mimi ninachojua mwanangu amefariki ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Sasa sawa, nilikuwa nataka kujua hicho na nimeshasikia na nishakuelewa. Ila sasa hizi habari hizi nitaanza kuzifukunyua mwenyewe mdogo mdogo mpaka nizipate kwa kina zaidi. Na endapo nikigundua mtu yeyote amehusika, iwe ni wewe ama mwanafamilia wa kwako, awe wa kwangu ama mwanakijiji yeyote, nabugia.
Hapana ndugu yangu, nakuomba, nakuomba sana. Yaani nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Nakuomba.
Hapana bwana.
Nakuomba. Hiyo habari haipo wala kwenye familia yangu haipo. Nakuomba. Yaani nakuomba.
Sasa unasikia? Wale vijana kesho uje nao. Umesikia? Uongoza nao uje nao nyumbani kwangu.
Hamna shida mwenyekiti.
Uje nao asubuhi.
Hamna shida.
Sasa wale wako siwalete ndio utajua. Unaanza kunidharau kijijini hapa kwa sababu muda mrefu leo sijaonyesha mbwembwe zangu, sijafanya mbwembwe zangu. Ho ho.